Piga picha, endeleeni kupiga picha zenu na mpige vizuri vile ambavyo inahitajika, kwa sababu ndio kazi yenu. Na mpunguze kufurahi sana, furahi kiasi, ndio mfanye kazi ambayo inapendeza. Kitabu ya Zaburi tuliyosoma siku ya leo, naenda kuongea juu ya relationship ama uhusiano. Wewe ndio mwenyewe utaelewa ni uhusiano gani. Kama ni upande wa Mungu, upande wa kifamilia, upande wa bwanako, bibi yako, upande uhusiano wote ule. So I'm going to speak generally about relationship. It can be even the relationship with God. Tutaiacha pia kwa maana ndio imefanya tushikane. Wakati ambapo watu wawili wanaposhikana ama ndoa inapoanza, huwa ni raha iliyo mahali pake. Tuliambiwa hivi katika Zaburi 14, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu ni mtu ambaye hajui kitu. Mtoto akizaliwa ni mpumbavu mpaka aende shule. Kama hujajua kitu wewe ni mpumbavu. Na kuna wapumbavu wengine wa kujifanyisha. Anajifanya yeye haelewi, viharibu mambo. Na ndipo Mungu anasema wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Sasa wapumbavu wanaozungumziwa hapa ni wale wa kujifanyisha, na ndio unasikia wameharibu mambo. Za siku hizi, ndoa za zamani, ndoa ya shambani Eden, ile Mungu alitaka, na ile tunayoishi siku ya leo ni vitu tofauti kabisa. Ni vitu tofauti kabisa. Mungu kwa upendo akaumba mwanadamu, na yule mwanaume Mungu akaona anamboeka sana, akaamua kumtengenezea msaidizi, mweka pale, kalala, akatoa ubavu wake. Ndipo siku ya leo inasemekana lazima utaacha mamako na babako mtengeneze nyumba. Hizo nyumba tumeacha, tumezitengeneza. Ile maagano tumewekania, yale mambo tumesema tukikiri na midomo yetu, si ile tunaenda kufanya. Na ndio unakuta ndoa zetu siku hizi ziko na changamoto chungu nzima. Baba zetu, mama zetu, watoto, maisha mnayotuweka, mnaojiweka, mnaamua mnakuwa na familia aina gani. Kuna watoto wameshikwa na mental health and illness, magonjwa ya akili kupitia matendo yenu maovu. Baba unafika nyumbani saa hii imepita, saa ingine hata haukuji. Mtoto tu anajiuliza baba yuko wapi, hata kama hawezi kuuliza. Hiyo inazidi kumuumiza katika moyo wake mtoto. Tunapoendelea unakuta wazee, kuna wao kazi ya uzee ni barabarani tu na kuvaa tu mavazi, nafasi hana tena. Wamama wakali, huyo mama hata afelee huyo kaburi yake, hata mchwa yenyewe hawezi survive kwa maana ya ubaya wa huyo mama. Mzee ametoka kazi, simsomei vile dunia ilivyo. Siongei na wewe mwanabrani peke yako, ninaongea na dunia, ninaongea na dunia. Kwa maana haya mambo kama hatutaweza kuyarekebisha, mambo itaharibika. Onyesha audience bwana. Hii kamera ni yangu nafikiri. Onyesha huko. Hii si niko nayo. Onyesha wale wameketi na hiyo. Bwana asifiwe.
Praise God. Fungueni tu masikio yenu, kile ni chako shika, kile kinakufaa, kile unaweza ukapelekea mwingine, mpelekee kumsaidie. Kwa maana naweza kuwa una hiyo shida ama uko nayo lakini hukujua, utarekebisha leo. Utaenda kusomesha mtu mwingine ataweza kurekebishika. Mzee ameshinda kufanya kazi ngumu ngumu hata kabla hajaketi. Kusomewa, wewe hujui, si umetoka wapi, tumeshinda njaa. Vitu ambazo hata badala ya kujua mtu ameshinda namna gani. Mlioana, kudumisha familia yenu. Na mliambiana wakati wa raha na wakati wa shida. Naamini hata kama hukuolewa na ndoa ya kanisani, tamaduni zetu ni kama kanisa. Yale maneno baba na mama wanakunenea ni kama yale tu mchungaji atanena. Na unapoenda kinyume na yale mambo, unakuwa chukizo mbele ya macho ya Mungu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ndio hamtaki kusema. Makelele, makelele, makelele kwa mzee wako. Hakuna siku naona mzuri kwa huyo mzee. Hata afanye nini, hakuna siku naona uzuri. Yaani mzee ukimwomba tu kitu mzee mwenzake lazima akwambie sawa, lakini ngoja niongee na mama Wairimu approve, nitakupatia. Bila mama kusema, wazee sauti ziliisha. Na tunaenda mbinguni na tuko kwa ndoa, barabarani mnakanyaga kikwetu tunasemanga sikonyo, sijui sikonyo, sijui tunasemaje Kikuyu. Unaringa tu barabarani, mnashikana hata mkono, mnaonyesha watu vile mna upendo, lakini hiyo nyumba haikandiki. Wengine bedroom ni ya mama ama mzee. Mzee akifanya bedroom kwa yake, table room itakuwa ya mama. Mama akiwa table room, mzee atakuwa bedroom. Basi sasa unaongea na mtu anakuambia naongea kwa barabarani, wale watadisclose ni wachache. Rafiki wako karibu atamwambia manzi wangu, huu ni mwaka wa 5. Eh? Mwaka wa 5. Wengine wako bedroom, wengine wako wapi? Table room. Na ni ndoa. Na ni ndoa ambayo barabarani mnang'aa sawa sawa. Mama anatafuta, mzee anatafuta. Hakuna siku pesa ikawekwa kama vile mlikuwa mnaona kitambo pesa kwa meza mnaipangia. Mzee hajui vile pesa mama inatumika, jaribu aulize. Wewe niache, wewe niache, nikome. Mzee ana sauti, hawezi inua sauti yake. Na mengi mengine zaidi ambayo yako. Narudi kwa wazee sasa, siwaachi. Wazee nao kuna wamama sauti ya wenyewe jamani. Mama akijaribu kuongea, kwanza akisikia ndio mzee anakuja. Tuseme wale wazee wamebarikiwa, labda ako na pikipiki ama ako na gari. Sasa akija nasikia sauti, mnakimbia ni kama polisi wanakuja kwenu. Nyumba inapangwa haraka, unaharakisha mambo yote sawa, mzee akija. Yaani ni kama simba ndani ya nyumba. Mama haongei, mama adhubutu. Mzee anaenda anafanya mambo yake, hata anakuwa na ameanza kutengeneza nyumba nyingine. Mama ashajua lakini hawezi ongea. Kwa maana mzee ni simba, atamalizwa. Oh, mimi siwezi ongea, achana hayo, mimi siwezi, nitauliwa. Sasa mzee, wazee wamechukua freedom. Unakuta mpaka kuna nyumba ya kwanza, kuna ya pili, hata ya tatu, wengine ya nne. Kwa maana mama hawezi ongea, yeye ndiye kusema. Wamama mnauliza wakati mwingine mtu akichelewa taka kujua mahali yuko, hiyo ni haki yako.